Sababu ya wokovu, kuna watu walikupa mtaji, umeokoka, wanakwambia tumekuja kuchukua mtaji wetu. Kuna watu walikupa nyumba, umeokoka, kwa sababu ya wokovu wanasema tunachukua nyumba yetu. Kuna watu walikusaidia nguo, kwa sababu umeokoka, umeamua kwenda mbinguni, wanasema tunataka nguo zetu. Akafika mahali akwambia chukua vyote, niachie Yesu, niachie Mwokozi, niachie mfalme wa wafalme, niachie Bwana wa Bwana. Chukua nguo zako, chukua nyumba yako, chukua hela zako, mimi naenda na Yesu. Maana baada ya maisha haya nakwenda. Ndio maana Yesu akasema ufalme wa mbinguni, kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12. Akasema ufalme wa mbinguni tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Na mstari ule wa 20, Paulo anazungumza kwa Wafilipi, anasema nimekubali kula hasara ya mambo yote yaliyokuwa faida kwangu kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Anasema mambo yote yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kama mavi kwa ajili ya Yesu. Amekubali kula hasara. Watu ambao wanajua kuna maisha ya baadaye, watu ambao wanajua kuna kujikana na kubeba msalaba, wako tayari kula hasara kwa ajili ya Yesu. Sikiliza, ukubali kula hasara. Kuna maisha uliyokuwa unayaishi kabla ya wokovu. Ukishaokoka yale maisha hayafai, zile tabia hazifai, ule mwenendo haufai, yale matendo hayafai. Baada ya kuokoka, Yesu anataka watu waliamua, watu waliamua, anawataka watu ambao wamejizatiti kwamba mimi nataka nikamuone Bwana. Haya maisha yatakoma. Hata usipotaka yatafanya nini? Hakuna aliyeondoka alipenda kuondoka. Hakuna aliyekufa alipenda. Upo. Maneno ya Paulo kwa Timotheo anasema vita nimevipita, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Piga mwendo, kaza mwendo, linda imani isiharibike.